Kabisa kwamba nguvu nyingi imeelekezwa kule, na sasa hivi sasa inaonekana jitihada zingine za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi zimekuwa ni ndogo. Wakati tunakabiliana na COVID, ni nini sasa kifanyike ili tusisahau jitihada za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu hivi vitu vinaenda kwa pamoja na vinasharibiana na vinaathiriana vyenyewe kwa vyenyewe. Kwa hiyo cha kufanya nafikiri ni kuhakikisha wale ambao timu ambayo iko kwenye kupambana na COVID ni kweli iongeze jitihada, lakini na ile timu ambayo iko kwenye kupambana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo ni kila mmoja na ndio hiyo timu inatakiwa iendelee kupambana tena kwa nguvu zote.
Ni kuhakikisha kwamba tunashirikiana na zile wizara za sekta. Kwa mfano kama sekta ya mazingira inaratibiwa na ofisi ya makamu wa rais, na tunashirikiana nao kuhakikisha kwamba kama ni mikakati, ni sera, ni mikakati au ni miongozo ya kuwezesha wananchi kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi zinafika kule kwa wakati, na pia utekelezaji wake unafanyika kulingana na hivyo viwango vilivyowekwa kule.
Na takwimu zinaonyesha kiwango karibia cha hekta 375,000 huwa zinapotea kwa mwaka kwa shughuli ambazo si za kihalali za kibinadamu. Kwa hiyo tunachofanya kama sekta pamoja na kushirikiana na wadau wengine ni kuelimisha wananchi umuhimu wa kuwa na hii misitu na kuelimisha wananchi njia bora za kufanya kilimo.
Mwaka 2014 tulitengeneza mpango wa kisekta ambao wenyewe una maeneo ambayo yanaonekana kwamba yakishughulikiwa sana yanaweza kusaidia kwa namna moja kukabiliana na swala la mabadiliko ya tabia nchi. Lakini pia sekta ya kilimo ina program kubwa ya sekta ambayo tunaita Agriculture Sector Development Program. Programu imeainisha maeneo mengi ambayo lengo kubwa likiwa ni kutransform kilimo with regard to mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo swala la mpango, lakini pia baadaye tukaenda mbele zaidi tukatengeneza mwongozo wa kisekta ambao umeainisha mbinu na teknolojia mbalimbali ambazo zinaweza kutumika nchini kulingana na zile zoni zetu za kilimo. Kwa hiyo ni mwongozo ambao umeainisha mbinu, teknolojia ambazo zinaweza kumsaidia kwa namna moja mkulima, mfugaji, mvuvi azitumie kulingana na hali halisi ya eneo lake, mvua na hali ya hewa eneo.